Kwa akina mama wenzangu, akina mama vijacho wale, nimewaleteeni mabeseni na kanga. Lakini tatu, natambua kuna walemavu nao nimewaleteeni ulishia, nitawakabidhi hapa.
Mtazamaji, unaweza ukajiuliza kwamba leo kimesheheni nini hapa katika Nyikani TV. Tafadhali ungana nami Gordon Kalulunga Mwaipungu katika makala mbalimbali majimboni. Je, mbunge wako amefanya nini hapo ulipo? Hapa Mtwara Vijijini ni katika kata ya Nanguruwe. Huyu si mwingine, mbunge Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Wananchi wanaeleza namna gani ambavyo wanampokea, na yeye anauliza kwa kuanzia kwa kusema kwamba je, aendelee au asiendelee? Ni swali la kishujaa.
Kwa hiyo ziara yangu hii hususi kabisa kuja kuwaambia leo hii, na tutapata majibu hapa hapa. Mimi namaliza ubunge wangu siku ya tarehe 27. Sasa nyinyi ndio mtaniambia sasa nichukue fomu au niache fomu, na kama niache niko tayari kukaa pembeni, na kama nichukue niko tayari nichukue. Ndugu zangu Wananguruwe, ombee jimbo hili.
Ni wabunge wangapi ambao wanaweza kuuliza kama swali hili mbele ya wananchi na wakawa tayari kusikiliza majibu? Tafadhali ungana nami Gordon Kalulunga Mwaipungu katika mfululizo wa makala mbalimbali majimboni, na hapa ni jimbo la Mtwara Vijijini. Karibu tuwasikilize wananchi wanazungumziaje kuhusiana na mbunge wao Shamsia Azizi Mtamba. Waje wanatamba naye?
Kwa jina naitwa Riziki Mohamed Fundi, mkazi wa Nanguruwe, kata ya Nanguruwe. Namshukuru sana mbunge wetu Shamsia Azizi Mtamba kwa zoezi alilotufanyia wamama wajawazito, walemavu, kwa kutupa vifaa vya kujifungulia, wale walemavu wasioweza kutembea, kuwapa baskeli za kutembelea. Kwa hilo namshukuru, na mengi zaidi ya hayo.
Jina langu Sofia Ismaili Mponda, namshukuru Mheshimiwa mbunge Shamsia Mtamba kwa kupata chombo kama hiki. Muombea Mwenyezi Mungu anjalie apate tena ubunge.
Jina naitwa Dadi Mpisu Saidi, mkazi wa kata Nanguruwe. Nashukuru ujaji wa mbunge kwa sababu hatuna mbunge mzuri kama huyu, ambayo yeye anatoa vitu vingi ambavyo vinaendelea vizuri. Tunachokiomba huyu anarudi tena tena kwa nguvu zote, kwa sababu tuna miaka sio chini ya 25 ambayo haijafanya vizuri, lakini mbunge huyu anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa Mtwara Vijijini tuna mbunge ambaye anatosha kabisa, yuko vizuri 90%. Mpaka leo tunapozungumza ameleta vitu ambavyo vipo, ameleta mabeseni, ameleta kanga, ameleta baskeli za walemavu. Kwa hiyo tunashukuru, tunamwombea dua kwa jimbo hili liko vizuri. Hatuna shida ya mbunge, mbunge tunaye ambaye anapambana, yuko vizuri, yupo pamoja na wananchi, tofauti na wanavyodhani watu wengi. Sisi hatuna itikadi ya vyama, sisi tunajua mtu aliyofanya vizuri ndio tunaenda naye. Kwa hiyo Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini, yuko vizuri, tunampenda, hana ubaguzi wa vyama wala dini wala kabila. Kwa hiyo tunashukuru. Hiyo anachukua tena miaka 5 tena bila tatizo la namna yote mpaka shindwe yeye, kwa sababu tupo na pamoja bega kwa bega, tunamchagua tena tena kwa kishindo ili jimbo lina mwenyewe Shamsia Azizi Mtamba. Kwa hiyo tunaomba hicho kitu wakijue. Tumejipanga. Tulikuwa na shida na mbunge, lakini tumefanya naye kazi miaka 5 na bado tutaendelea kufanya kazi tena, kwa sababu ni mtu ambaye anathamini kila idara, yupo walemavu, sawa, watu ambao yani kila design yupo. Kwa hiyo tunashukuru dada yetu tunaye pamoja naye, alhamdulillah. Na wananchi tukishazungumza tumezungumza, kwa sababu sisi ndio wadau, na mimi ninaozungumza kwa bahati nzuri kabisa ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mtwara Vijijini, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mtwara Vijijini. Kwa hiyo sizungumze kwa propaganda, nazungumza kiuhalisia ambao Mungu amjalie awe na maisha mema, misukosuko yote ikae pembeni, aendelee kuchapa kazi. Asante sana.
Ndugu zangu Wananguruwe, leo hii nimekuwa na ziara fupi katika kata hii ya Nanguruwe. Nimekuja kuzungumza na ndugu zangu, baba zangu, dada zangu, mama zangu. Kwa hiyo ziara yangu hii hususi kabisa kuja kuwaambia leo hii, na tutapata majibu hapa hapa. Mimi namaliza ubunge wangu siku ya tarehe 27. Sasa nyinyi ndio mtaniambia sasa Nichukue fomu au niache fomu? Na kama niache, niko tayari kukaa pembeni, na kama nichukue, niko tayari nichukue. Ndugu zangu Wananguruwe, ombee jimbo hili. Ndugu zangu Wananguruwe, muko tayari nibebe fomu niendeleze kuja kugombea ubunge jimbo hili? Ninawashukuruni sana, ninawashukuruni sana kwa ridhaa yenu. Ninawaahidi nitachukua fomu ya kugombea ubunge ndani ya jimbo hili la Mtwara Vijijini. Kwa hiyo ndugu zangu Wananguruwe, muridhike na hayo niliyokuja nayo mbunge wenu. Nashukuru sana niliyokuja nayo mbunge wenu. Nitachukua fomu, nitagombea, na Mwenyezi Mungu ninawaahidi nitakaporudi tena kuwa mbunge katika jimbo hili, makubwa yataendelea kufanyika katika jimbo hili. Ninawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, ninawaombea afya nzuri kwa Mwenyezi Mungu, na ninaomba Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi sisi sote. Ziara yangu hii nimekuja kuwaaga kwa sababu tumeshirikiana vizuri nanyi katika kipindi ambacho nipo katika uongozi huu wa ubunge. Nikasema sitakuwa muungwana bila kurudi Nanguruwe kuja kuaga. Kwa hiyo leo nimekuja kuwaaga. Lakini pili, leo hii katika kata hii nimekuja na zawadi ndogo kwa akina mama wenzangu, akina mama vijacho wale, nimewaleteeni mabeseni na kanga. Lakini tatu, natambua kuna walemavu nao nimewaleteeni yenu ulishia, nitawakabidhi hapa.
Dada yangu Shamsia Azizi Mtamba, mimi nikatimiza kitu, nikasema Ladhi Azizi Mtamba. Nimetimiza kitu baada ya kushauriana na mke wangu, nikatimiza kitu Alladhi Mtamba. Kwa nini nasema hivyo? Tumesikia wakati mgumu, pia wananchi sisi tumeteseka kwa miaka mingi. Tulikuwa na wabunge sio waovyo, walikuwa wanajua kwa wakati wao. Leo tumempata mbunge ambaye anatujali, anapata muda wa kuja kutuaga. Jamani, hatushukuru fadhila hii ndogo. Sasa alikuwa anaweza kukausha toka hata juu kwa juu, si ndio? Sasa mheshimiwa, mimi kuna kitu ambacho unanigusagusa, unatupa misaada mingi sana hapa na mwenye vijana tunaona na sisi tuna mishipa, hakuna namna. Lakini pia mheshimiwa mbunge, mimi jana jioni baada ya kusikia tangazo, kiukweli nilisoma la Mnashra mara 7, nikasoma na wala asili mara 10, kukuombea dua kwa misukosuko ambayo yote ikapembeni, kwa sababu Alam Nashrah ukishasoma kuna pale unaposema fasali nini subra hizi, sawa. Mimi nikaomba dua hiyo, ufanyie wepesi, ufanyie wepesi, yaani kila kizito ufanyie wepesi. Kwa hiyo leo hivi tunashukuru na tunakuombea, tunahakikisha Allah atatia wepesi, utarudi.